Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto bwana, siku ya jana aliweza kuposti picha mbalimbali ambazo Hamisa bwana tayari karudi zake Dar es Salaam Tanzania. Yuko Dar es Salaam Tanzania. Na hapa bwana Hamisa baada ya kuwa amepost alikuja na kuandika kwamba guess who is back where the ocean kisses the sun. Guess who is back where the ocean kisses the sun. Baada ya kuwa amesema hivyo, huyu akaja akasema mizigo yetu mimi na Katotole anasema tuifate saa ngapi mama? Katotole akaja akasema mizigo gani tena jamani, mbona mimi mwenyewe sielewi. Na huyu akaja akasema mswiti Shamira Mshangama. Hapa kuna kashesha hapa. Rafiki yake Zuchu huyu. Kuja hapa kwa Hamisa Mobetto na kumwambia mswiti, na Hamisa akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba sweetheart. Huyu Zuchu hatachukia kuona rafiki yake ni rafiki wa ex aliyekuwa mpenzi wa mume wake. Rafiki wa Zuchu kuwa na urafiki na mwanamke ambaye alishawahi kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, Zuchu hataona kama ananafikiwa. Haya, huyu akasema kwamba classmate. Huyu akaja akasema kwamba tulikumisi sana ise, angalau afadhali umerudi. Nasemaje, welcome back beauty. Hamisa akamwambia thank you baby. Huyu akaja akasema, nasemaje, anasema kwamba welcome back my love, welcome back mwali. My beautiful Hamisa. Oh ya Rabbi, nipe afya njema, siku moja nije nionane na huyu dada, mimi nampenda mno, nampenda sana. Huyu akaja akasema kwamba wa kimataifa Hamisa. Huyu akasema kwamba Aziz Ki, umemwacha na nani? Huyu akasema kwamba welcome back kipenzi. Huyu akasema kwamba karibu sana nyumbani. Anasemaje? Anasema kwamba welcome ya habibi. Karibu sana tajiri. Anasema kwamba come back, anasema kwamba come back already Hamisa. Hongera sana mama. Sema Aziz Ki bwana ana enjoy sana, anajiramba. Huyu akasema kwamba welcome back Queen. Welcome back classmate, welcome back our baby. Love you so much Mrs. Ki. Mashallah, mashallah. Mungu akupe maisha marefu. Hii ndio fimbo pekee iliyobaki ya CCM kutuchapa sote na dada wa taifa. Ui anasema kwamba nishaamka Mange Kimambi amka, kivutio cha taifa kimerudi. Akasema kwamba yani umeongea kama mimi aisewalai, tutaumia wengi sana. Huyu akasema kwamba if kukurupuka was a person basi ni wewe jamani. Hivi umeelewa alichokisema Swaumu kweli? Yakasema pia kwamba my dear, yani hapa sisi kushinei. Yakasema kwamba bora umenielewa my dear. Nilichogundua kwamba nimeacha chuo ili nikufuatilie maisha yako kwa ukaribu zaidi ya Hamisa. Huyu akaja akasema kuwa chawa wake sasa, kwa sababu kwamba relax and take it easy. Kwa sababu kwamba bora urudi, nchi imejaa reforms nyingi sana. Karibu sana nyumbani mrembo wetu. If you are happy for Hamisa, use button. Hamisa sema mama Aziz Ki, levels baby, Hamisa hi. Haya bwana, eti Hamisa hi, Hamisa hi. Hey Hamisa, you are so pretty. Anasema our in-law, we love you so much. I say hili dada bwana lizuri kweli kweli, linakula matunda ya nchi bwana. Welcome back. Pole sana kwa kupendeza. Anasema kwamba anasemaje, damn sister, I'm glad you are back. Urudi basi Tanzania, tumekumisi sana. Usitusahau nyumbani. Huyu akasema kwamba so pretty. Huyu akasema kwamba unaangalia bong. Maana gani huyu? Huyu akaja akasema kwamba nasemaje, welcome back beautiful Hamisa. Hujaenda mamtoni na baby. Huyu akasema kwamba my baby, mke ya tajiri.
Huyu akaja akasema kwamba au anasemaje huyo? Anasema kwamba mpaka sasa umepata followers wengi sana wa Wydad Athletic. Huyu akaja akasema kwamba anasema rudi mwaya huku ndo kwamba huku ndo kuna madanga mengi sana yanayokupatia pesa. Kwa sababu kwamba kama hujaja na jezi ya Wydad, anasema kwamba tutakununia Hamisa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema our favorite girl is back. Welcome back Karembo. Huyu akasema kwamba unataka shape nzuri kubwa na ndogo, chuchu saa sita, miguu ya bia, kupungua au kuongezeka, usikubali kupitwa, njoo na mwili wako tu, ndoto zako tukutimizie, chimbo ni moja tu. Huyu akaja akasema kwamba wenzetu ndege ni kama magari kwao. Kwa sababu kwamba magari mbona gharama, wenzetu ndege ni kama kutembea kwa miguu. Huyu akaja akasema umeona mdogo wangu eh? Kwa sababu kwamba wish to meet you. Huyu akasema kwamba Misa nakupenda sana Misa Ki, kivutio cha taifa. Anasemaje Mrs. Ki, happy and minding her business. Huyu akasema kwamba hello Mabeto, karibu sana nyumbani mama. Kwa sababu kwamba mwenye muji anaingia, anasema kwamba Wandela wanaingia, utanibeba mgongoni. Wadada, anasema kwamba wadada, mganga wa Hamisa anaitwa mzee Matwipwa. Anapatikana Kilwa, njoo Imbobo, ni kuunganishe naye. Welcome back my darling. Anasema we really miss you so much, so much Mrs. Aziz Ki. Mrembo kweli kweli, I love you baby Hamisa, jeteme jeteme. Huyu akaja akasema kwamba Aziz Ki anakula pazuri. Nilichogundua kwenye msafara wao wengi kwamba wengi wanawadanganya. Mbona kwenye comment hatuwaoni kama kweli CCM ni wengi? Wengi comment sisi wadai haki tungekuwa hatu onekane kabisa. Sema hiki ni kivumbi, no reform, sijui bana gani. Bado najiwazia tu hivi kumbe okay, kwa sababu kwamba mwakilishi wa nchi kwenye nchi za ugeni.